Ali Hassan Joho atusalimie.
Mariakani oye! Mariakani oye! Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Very good. Your Excellency, Your Excellency, watu wa Mariakani mko ngangari, mko ngangari kinoma. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, namna hiyo. Your Excellency, sisi watu wa jimbo la Pwani safari hii tumeelewa kwamba siasa ya kesho hupangwa leo. Ni kweli si kweli? Siasa ya kesho hupangwa leo. Nataka niwaulize wana Mariakani, Mariakani oye! Nataka niwaulize, mimi juzi nimeona watu ya United Opposition wamekuja hapa, watu wa upinzani wamekuja hapa, ni kweli si kweli? Na kwa sababu siasa ni kitu muhimu cha maisha yetu, nataka niwaulize, katika msururu wa United Opposition kulikuwa na watu wamekuwa mawaziri, ma vice president. Kalonzo amekuwa vice president kwa miaka 5, ni kweli si kweli? RiggyG amekuwa deputy president kwa miaka 2, ni kweli si kweli? Nataka niwaulize wana Mariakani, leo hii Rais Ruto amekuja kutatua mambo ya maji. Kwa miaka 2 RiggyG alivyokuwa pale, alikuja hapa, alileta maji, alileta shule, alitatua mashamba, alileta mambo ya kutibu watu na hospitali. Sasa nataka niwaambie, sisi Waswahili twasema twajua wanafiki na marafiki, twajua wanafiki, twajua wanafiki. Rafiki ni yule anayekufaa siku ya shida. Leo hii kwa mara ya kwanza kwa historia ya taifa letu, kwa mara ya kwanza kwa historia ya taifa letu, serikali imenunua mashamba katika jimbo la Pwani kuwafukuza mabwanyenye, wananchi wapate mashamba. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Eldoret Stadium inajengwa, Kirinyaga Stadium inajengwa, Kilifi Stadium inajengwa, Kwale Stadium inajengwa, Tana River maendeleo yakiwa hata kule iko. Sasa nawauliza nyinyi wana Mariakani, unajua kuchocha, unajua kuchocha, unajua kuchocha, unajua kuchocha. Kuchocha ni rahisi sana, eh? Kuchocha ni nini? Rahisi. Suluhisho ndiyo tabu. Na Rais Ruto amechukua tabu ya kuleta suluhisho. Sasa mimi nawaambia, nataka niwaulize nyinyi watu wa jimbo la Pwani, nyinyi mkiangalia, nyinyi wamama mlioko hapa, wazee mlioko hapa, hamjazaa viongozi nyinyi? Hamjazaa viongozi? Mmezaa mkuzaa. Ukiniangalia hata mimi ni ngangari, ukinikujia naja, ukileta naleta, ukirusha narusha. Na leo wacha niwaambie, leo nimekuja, nilikuwa nimekuja na hamu kwa sababu nimesikia jana watu wa United Opposition, they made me an agenda. Nilikuwa nimeamua leo nikija niwapake, lakini nikimwangalia boss hapa nasema wacha nitulie tu. Lakini nikirudi peke yangu, nikirudi peke yangu, nikirudi peke yangu, niwapake nisiwapake, niwawashe nisiwawashe, niwalipue nisiwalipue, wakwende, wakwende, wakwende. La mwisho nauliza watu wa jimbo la Pwani, na munisikize kwa makini. Nyinyi hamutaki siku moja kuwa rais wa taifa hili? Hamutaki? Hamutaki siku moja rais wa taifa hili atoke hapa? Nawauliza, katika hisabu ya United Opposition mko wapi nyinyi? Mko wapi? Kuna mtu wenu pale? Kuna nafasi yenu pale? Hata wakianza kuzungumza who possibly will be the candidate, mmesikia jina yenu hapo? Mmesikia mko katika huo mpango hapo? Sasa mimi nataka niwaambie, safari ya leo ya kesho pangwa lini? Sasa sisi watu wa jimbo la Pwani, kwa miaka nenda kwa miaka rudi, tumesaidia Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli?
Na yeye alikuwa rafiki yetu, ni kweli si kweli? Tulikuwa tumpenda, sivyo? Kwa sababu anasimama na dhuluma za kihistoria. Sasa hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele, nataka niwaambie wana Mariakani, nawaomba kwa heshima na tahadhima, sisi tusimame kwa hali na mali na William Ruto na yeye naye hapo mbele, hapo mbele, hapo hapo mbele, hapo mbele. Nataka niulize wana Mariakani, kwani ukituangalia sisi hatuwezi kuongoza taifa? Wewe hebu niangalie sura yangu, ama nitoe kofia ndio nione. Ukimwangalia huyu ndugu yangu Mvurya hawezi, ama Kingi ama Mung'aro, twaweza hatuwezi? Twaweza hatuwezi? Sasa mimi nataka muniambie kwamba tutasimama na William Ruto, ndio baadaye tumwambie tulikusaidia utusaidie, tulikufata utufate. Wale ambao wananiunga wanaonyesha mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Sisi, Your Excellency, mimi ile kama noma noma ni hao ndo nifundisha. Mimi sina tabia hiyo, ni hawa. Hawa ndo wanakuanga kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Mariakani munasemaje? Mariakani munasemaje? Mariakani munasemaje? Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu Salim Mvurya dakika moja, alafu nimuite Bwana Mung'aro.
Mariakani hoye!